Mambo vipi?
Poa poa.
Unaweza kujitambulisha, unaitwa nani?
Yeah.
Unaitwa nani?
Laban Sienge.
Unaitwa?
Laban Sienge.
Unaelewa nini kuhusu corona?
I never understand it.
Hauelewi kabisa.
Yeah.
Pengine haujaisikia hata vyombo vya habari neno corona.
So it is news every day, every one week almost. So it is announcement disease where destruction is already like China and another area.
And another area. So hujajua kama ni ugonjwa au ni aina ya gari.
Yeah, it's the disease.
Ni disease, ni ugonjwa. Unasababishwa na nini?
So it is never to prove how to distribution any virus. We're not a doctor, we everything.
You are not a doctor. Dalili pengine za corona ni zipi?
So dalili sijaziona, lakini ugonjwa upo.
Ugonjwa upo. Unaishauri nini serikali kuweza kuelimisha kuhusu ugonjwa wa corona kama we mwenyewe bado haujajua na unajua ni ugonjwa upo, ya dalili uzifahamu? Una maoni gani kwa serikali?
Chukue tahadhari na iwape watu maoni kuhusu ugonjwa ni hatari.
Okay, asante, asante, asante.
Yeah.
Unaelewa nini kuhusu corona?
Yaani hivi tu bwana, kwa mfano huu ugonjwa wa corona tumesikia kuwa kwanza ulitokea kule China. Tukunasikia kuwa eti kuna ugonjwa unaitwa corona huko China, hatukujua dalili zake ni nini au kufanya nini. Ni vizuri sasa vitu kama hivi vinapotokea, kwa mfano eneo lenye watu wengi kwenye jamii, ingekuwa inapita sehemu, jamani, kutakuwa na mkutano wa hadhara kuelezea kuhusu uepukanaji wa ugonjwa huu wa corona. Hili lingetusaidia. Lakini hivi tunavyosikia tu, mtu anasikia alafu anapita anaona kama kitu cha kawaida. Ingawaje kwa mfano juzi juzi tulikuwa tupo pale kanisani Jumapili, tukaambiwa eti sasa tusisalimiane kwa mikono kuepukana kuenea kwa ugonjwa huu. Lakini bado hatujapewa tamko kamili la kusema kutosalimiana kwa mkono ndio kuepukana na ugonjwa huu wa corona. Na sisi tunasema tunasubiri, na yule kiongozi wetu sema tunasubiri tupate tamko rasmi. Sasa hili tamko rasmi halijawa wazi kwa watu wengi, kwa kusanyiko. Labda kwa mfano sisi tuko, mimi niko mtaa wa Vingunguti, wangesema wana Vingunguti wote tukutane mahali fulani kwa ajili ya kupewa semina namna ya kuepukana na ugonjwa huu wa corona au dalili zake. Najua mtu mwingine anaziona hizi picha kwenye magazeti wamebandika ukutani kuwa hiki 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 kinasababia haya, lakini wengine hawajui kusoma, wengine wanajua kusoma lakini anafurahia kuangalia picha tu, hataelewa sawa sawa. Kungekuwa na semina ingetusaidia angalau
Sawa. Sawa. Umesema haijatolewa tamko rasmi la kwamba tusalimiane kwa mkono.
tusisalimiane kwa mikono.
Ndio, lakini ni takriban wiki moja imepita toka hili tangazo alitamka waziri wa afya Ummy Mwalimu kwamba tusalimiane kwa mikono ili kujikinga, na pia utekelezaji wake ulifanywa na Rais Magufuli alivyokuwa anasalimiana na viongozi mbalimbali, hata pia kwenye michezo mbalimbali ligi kuu wachezaji hawasalimiani. Pengine mzee wangu wewe haufuatilii sana habari.
Habari ninazifuatia, lakini unaweza mimi nikaelewa, lakini mtu mwingine ambaye, kuna watu wengine mambo ya kusikiliza kwenye taarifa za habari hizi hawana muda. Inakuwa kama hawana muda, kumbe muda unalazimu wakutane wafanye. Lakini semina ya pamoja ya hadhara ingesaidia vile vile hata hivyo, kwa sababu si wengi wapenzi wa kusikiliza taarifa za habari au kuangalia kwenye runinga kuona nini kinachotokea.
Mzee, unahisi hili la kutosalimiana kwa mikono litawezekana?
Ili kwa asili yetu sisi wa Afrika, kadiri tulivyozoea, mara nyingi mtu msiposalimiana kwa mikono anaona kama umemdharau. Litafanyika lakini kwa utata sana, kwa huyu mtu nilimfanyia nini mpaka hataki kunipa mkono wake. Lakini kukiwa na semina ya hadhara, watu wataona kuwa huyu jamaa huenda amezingatia lile ambalo lilitolewa kwenye semina.
Asante. Pengine mzee, ningependa ujitambulishe, unaitwa nani na unafanya kazi gani?
Mimi niko hapa mtaa wa Vingunguti katika kata hii ya Isyesye, ninaitwa Agustino Manamba Mpoli. Nilikuwa ninafanya katika kazi katika shule ya sekondari ya Meta, ni fundi seremala. Sasa hivi nimestaafu, nipo hapa nyumbani nafanya shughuli zangu za kujiajiri mwenyewe.
Asante, nakutakia kazi njema.
Asante sana, na mimi nakutakia na wewe shughuli njema. Endeleza busara yako ya namna ya kumpokea mtu au kumwingia mtu ili akuelewe.
Asante.
Haya.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Saidi Godfrey Miti.
Unasoma la ngapi?
Darasa la 6.
Shule gani?
Ilomba Primary School.
Umeshaisikia neno corona?
Ndiyo.
Ni nini?
Corona ni ugonjwa unaoenezwa kwa njia ya hewa, na huo ugonjwa ulisadikika ambao ulikuwa huko China.
Ulisadikika ulikuwa China.
China.
Dalili za ugonjwa huo?
Ni kuwa na joto kali, kukohoa na vinginevyo.
Hivi unaweza ukaniambia ni kwa nini watu wengi mtaani bado hawaujui ugonjwa huo?
Kwa sababu ni ugonjwa uliokuja tu, yani kama mlipuko.
Ni kama mlipuko. Umeshawahi kuwaelimisha watu wangapi?
Hapana, bado.
Bado. Una ushauri gani kwa serikali kuhusiana na yanayoendelea sasa hivi?
Tanzania inatakiwa tujipange ili tupambane na huu ugonjwa pale unapokuwepo.
Unahisi ni njia zipi za kujikinga na ugonjwa huu?
Kuepusha misongamano ya watu na kutonunua vitu au kupewa vitu na watu ambao wafahamu.
Asante. Haya.